Kama yaani mimi sijazaliwa, nilitagwa kwanza mjomba
Mambo.
wangu.
Eh?
Nilitagwa.
Jo, mambo vipi bana? Mimi naitwa MCCJ ya Lauso bwana, nipo na mwanangu hapa mdudu kutoka Asit Arusha Chuga. Bwana, mambo vipi mzee?
Ah, baba ni fulo mzuka.
Kama kawa?
Ni marilanyo tu mjomba wangu.
Wanakuita nani mzee wangu?
Mimi Mr. Dinko K bibi mkanye mwanao.
Bibi mkanye mwanao?
Ya babake.
Kwa nini unajiita bibi mkanye mwanao?
Babake kuna hiyo jina langu nilitokana na nini uwaga nyewe unaelewa?
Mm.
Mimi simekulia ni mazingira yenyewe ya bibi bibi baba.
Ah, umelelewa na bibi.
Sasa ndio.
Eh.
Maana ngajiita bibi mkanye mwanao.
Eh.
Wazi.
Ambaye mwanao ni wewe au mwanae ni yupi sasa?
Sasa huyo mwanao si ndo mimi hapa hivi mwanao ndo huyo mimi Dinkole.
Eh. Eh. Nakubali mwanangu. Hiyo miwani vipi hiyo? Mbona umevaa miwani ya jicho moja?
Sasa mimi sasa hii sio jicho moja, hii inaitwa rada mjomba wangu.
Eh. Eh.
Inaona 5G.
5G.
5G babake. Yaani nikipimia hapa Chuga nzima naiona ilivyo yani.
Kwa hiyo miwani ukiangalia Chuga nzima.
Yaani naona tukio, yani tukio mara tatu inatokea la mwakani.
Eh. Tukio la mwakani unaliona?
Si ndio mjomba wangu? Naliona ni miwani mjomba wangu.
Acha basi mzee.
Sasa usipime babake. Hii ni miwani ya kisaikolojia huwezi kuielewa maana yake.
Eh.
Hivyo tu.
Sasa mbona umevaa upande mmoja, upande mwingine haujavaa?
Kwa maana nimekuambiaje ni rider.
Eh.
Inavaliwa tu upande mmoja.
Eh.
Wazi.
Hatari sana hii.
Hii ndio Chuga yenyewe mjomba wangu.
Mm. Naona kabegi fulani hivi.
Soka begi kwanza anasia hapo kwanza yenyewe.
Eh.
Heshima yako naelewa.
Eh.
Iko kijamba hapo julo.
Eh.
Si usipime yenyewe nilichora nacho hapo skuli hapo nilikuwa msingi.
Mbona kama umevaa mabegi mawili hivi?
So vibegi vibe mjomba wangu, so viwili vibe.
Vibe.
Ni vibe.
Yaani be maana yake ni eh.
Vibe. Si ndio hivyo viwili mjomba wangu ulivyotamka.
Ah. Nimekupata. Unajua Arusha bwana, mna lafudhi fulani ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa kwa haraka.
Yes. Baba, hii lafuzi ya Chuga ni ya Chuga tu, hamna mkoa mwingine.
Mm. Mm. Hivi nyi huwa mmeitengeneza wenyewe au imekuwaje?
Ah, hii tulizaliwa.
Au mmerithi tu? Eh.
Hii lafuzi mimi nilizaliwa nayo, yani nilizaliwa tu niendelee kubonga bonga hivi, yani nibonge lugha yetu.
Kwa ukizaliwa tu Arusha Chuga nini lafudhi hiyo inakuwepo automatic.
Wazi yenyewe umeshazaliwa naye yenyewe. Umeona mimi nimeshazaliwa naye kama vile staili gani?
Eh.
Wazi mjomba wangu.
Bwana, unaweza kuongea mtu mwingine kutoka mkoa mwingine labda kutoka Dar asikuelewe kabisa.
Kwa maana nakwambiaje mjomba wangu?
Mm.
Wewe nitafutie mkoa wote unafanana na Chuga hapa Tanzania ni upi?
Haupo.
Chuga kama Chuga inabaki kuwa Chuga tu yenyewe.
Eh.
Hivyo tu.
Bwana, ongea sentence kidogo mchanganye mtu hapa ambaye hawezi kuelewa.
Babake staili gani yenyewe Chugastan?
Eh.
Mimi yenyewe ndo dingo. Hapo fialo ni garilo.
Eh.
Mimi yenyewe ndo dingo, sina hata kwere yenyewe. Nyinyi si mnaona jinsi nilivyo.
Eh.
Sina hata kwere.
Eh.
Sina mchele wa kukaanga yenyewe mjomba wangu.
Sasa umesema fyalo, si fyale, si hapo maana yake nini?
Hapo fialo.
Mm.
Babake mwenga kwamba zile lugha. Si wajazaliwa Chuga.
Eh. Eh.
Ni gansi hapo fialo.
Eh. Maana yake mm.
Yaani hapo hivi ni gani? Ni gani hapo hivyo?
Ah.
Mjomba wangu. Si muona kama nimeshawachanganya hapo kwa hapo fialo.
Ushatuelewa. Mwenyewe nimechanganyikiwa.
Nimesha sasa kwere mjomba wangu yenyewe msisi.
Nakubali mwanangu. Bwana, watu wengi sana waga wanaamini kwamba watu wa Arusha, yani kutokana na uvaaji wenu na nini, labda watu ni wavuta bangi, walevi na nini. Hii imekaaje mzee wangu? Tunasia hapo.
Babake ngoja nikudefele kuhusu maelekezo mulu.
Mm.
Kwamba hivi ni style gani machali wa Chuga jinsi tulivyozaliwa na tunavyokuwa.
Mm.
Yaani mimi kama mimi yenyewe hivi vitu kwanza situmii bangi, situmii sijui shada, sijui pombe.
Mm. Mm.
Hii ni talent kama talent zingine yenyewe.
Ah, kwa hiyo kwa kweli ni kama talent, kipaji.
Talent, si ndio? Ni kipaji changu cho nimezaliwa nacho. Kama yaani mimi sijazaliwa, nilitagwa kwanza mjomba wangu.
Mm. Eh?
Nilitagwa.
Ulitagwa kivipi?
Yaani mimi nilitagwa sijazaliwa. Yaani mimi machali wa Chuga tunatagwa, machali wa Chuga tuzaliwagi, tunatagwa.
Eh.
Si ndio mjomba wangu?
Hebu tufafanulie vizuri hapo. Yaani mnatagwa vipi?
Yaani mimi chali yako mimi nimetagwa mjomba wangu. Wewe elewa, hiyo lugha ipo Chuga tu, yaani kutagwa ndo nimetagwa hivi yenyewe nimeshatagwa na nimetagwa kama vile.
Eh.
Ni kwere.
Sawa. Nyinyi watu wa Arusha mnapenda vyakula vya aina gani?
Baba, sio vyakula, diko.
Eh. Ah, nyie mwiti vyakula.
Vyakula mimi sielewi lugha.
Misosi nini?
Ni diko kwa mstari yenyewe kuniambia madiko yenyewe masonto jonga.
Eh.
Sasa ukija hapa hapa gachu kama gachu yenyewe.
Eh, eh.
Nchi ya Chugastan, Republic of Chuga.
Mm. Mm.
Hiyo madiko shaza naelewa kwanza.
Mm.
Hiyo duko namba muko ni ongararumu.
Mm.
Ngararumu.
Ngararumu babake, ni ngararumu hiyo ni ngararumu.
Ndio chakula gani hicho mzee?
Sasa iko chakula ni ile makande makande inaiko na maharage. Afu niko kama vile sio maharage, sio ile sio unajua ile makande yenyewe maji maji ina manjota njota ile kauka kauka mjomba wangu. Hiyo ndo ngararumu.
Hiyo ipo Arusha tu.
Iko chuchuga tu hapa basi. Ipo mkoa mwingine hivyo tu.
Msosi mwingine upi ambao watu wa Chuga?
Sasa ni hiyo, huo msoso mwingine ni hiyo nyau.
Nyau.
Nyau. Babake.
Unataka kuniambia watu wa Arusha mnakula paka?
So nyau, so yo paka, nyau si ugali mjomba wangu wenyewe.
Kwa mtu akisema nataka nyau kwa Arusha maana yake analetewa ugali.
Ugali yenyewe huo ndo wanakazika sasa ugali, ndo wanatumana tunasemaje, tunabonga tunakazika nyau. Afu ni hapo tunakazika hata kama debe 60 hivi.
Debe 60
Yaani mimi kama mimi nakazika kama kilo 60 hivi.
peke yako.
Yani sio kilo 60, yani kilo 60. Yani sio ni afu ni sahani moja. So ile unasema kilo kilo, ni sahani moja hiyo.
Kilo 60 kwa pamoja.
Yeah.
Baba. Hiyo hatari.
Sasa kuna hiyo diko namba 3 hujanitajia mjomba wangu. Si ndio boboro?
Hii boboro.
Boboro. Yaani mimi nikazika kama sado kama tra hivi za kuzidi na mwanjota kama lita tra. Umemaliza mjomba wangu.
Sasa hapo umeniacha kidogo. Umesema sado taa.
Sado tra. Hiyo tra sasa yenyewe si moko mbili tatu mjomba wangu.
Manake ngapi? Tatu.
Yaani vimoko vibiafu ni vitatu ndo tra mjomba wangu.
Tatu. Afu kuna neno jingine umeliongea hapo.
Baba, sikia nikudefu, unaona kama hivyo kile hiyo boboro. Hiyo manjota sasa ndo maji yenyewe ndo nakukazia yenyewe.
Boboro hiyo.
Ndo manjota au manjola au manjox. Umeona kwanza?
Bwana, hii lugha inapatikana Arusha tu, huwezi kuikuta sehemu yoyote ile. Sawa, bwana, kuna chakula kingine labda watu wa Arusha mnapendelea?
Baba yake kwanza yenyewe. Kuna kuniosa hizo mamboga mboga ndo usipime. Masaladi nga, mamchicha mchicha nini. Ndo madiko yetu tunaweka zika yenyewe.
Watu wa Chuga mnapenda sana vitu hivi.
Vigumu vigumu. Mimi siwezi kula chips mjomba wangu. Ukiangalia kwanza mlini wa chips asi mjomba wangu. Sasa mimi nikazike kama wewe nichaliwa Dar es Salaam sio lamba lips sitakuwa ni kwere.
Huo ndio.
Umlima ni watu wagumu wenyewe si umeona? Ni mtu wagumu kwanza. Mungu utachaliwa Dar es Salaam aminata hivi anye kuweza kuweza viepe. Atabaki.
Kwa mwanangu wewe uli chips kabisa.
Mimi sijawahi kazika chips tangia nimetagwa mjomba wangu.
Kwa hujawahi kula chips toka umezaliwa?
So nimezaliwa mjomba wangu msisi unako.
Toka umetagwa.
Nimetagwa sijawahi kazika mavipi sijui ndo ma chips yenyewe. Wazi.
Hujawahi kabisa ni. Hata hujui zina ladha gani.
Sasa hapo sijajua vinatengenezewa wapi yenyewe mjomba wangu. Na mimi napitaga pitaga tu kwa marudi ya watu watu, lakini kazika hivyo ma chips enga yenyewe. Mambo na wamebaki tu watapize yenyewe. Mimi nikazike chips yenyewe. Mimi nataka nikazike nyau, boboro, ngararumu mjomba wangu itakuwa nimemalizaga.
Vipi kwa upande wa wali nini nyinyi?
Oh, sawa lisi unakulaga siku za sikukuu tu yenyewe hapa nasikiliza ni Pasaka na Idi.
Kwa nyinyi sikukuu ndo mnakula wali.
Afu ndio mimi nichania kulaga soda siku za sikukuu. Nilikula hapo mwaka mpya soda ye na wali yenyewe. Kwa hiyo mpaka Februari hapo Ramadhani siku ya Idi fenga. Nikishafuturu. Sasa wazi na futuru wali na ndo siku siku tunakulaga hizo manyama nyama nini nyangala.
Wali.
Si tunakulaga siku za sikukuu tu mjomba wangu.
Nakubali mwanangu. Bwana, wewe kuna content baadhi huwa naona unafanya na ule ni chalie fulani, umevalisha viatu vikubwa, kavaa kodi fulani za kichuga. Ile imekaaje mzee?
Sasa yule chali yangu yule anaitwa Rango mdodo. Ile ndo Rango yenyewe. Hiyo Rango sasa ndo usipime. Maana alitagwa vile vile akabatizwa yani. Alibatizwa kwenye mwanjota hapo tunako ni mtotemi. Tulimbatizi tarehe 12 mwezi wa 12 Bukube.
Tarehe 10
Tarehe 12 mwezi wa B elfu na B.
Maana tarehe 12.
Tarehe 12 mwezi wa 12 2012 mjomba wangu.
Sasa mbona kama ni mdogo sana ule unaambia 2012?
Sasa hiyo ni chukua tuna nini amezaliwa kipindi cha nani cha kuzaliwa kwa United, yani kama cha kuzaliwa hivyo vibe. Ndio kwa maana tukambatize jina Rango.
Sawa bwana. Bwana, kuna nguo zako fulani unasemaga nguo za Bluetooth zile. Leo hujapiga kabisa yale mavazi vipi?
Mjomba wangu, sasa zile nguo za Bluetooth senga yenyewe sio Bluetooth, Bluetooth senga. Yani nilikuwa na Bluetooth yani nikiconnect kwa mfano, yani ukiwa hapa fasi mpaka hapa hivi ni style gani? Hamna kitu. Lakini wezi macho yenyewe, wezi macho.
Yaani mimi ndo na macho mwenyewe, nikiwasha Bluetooth singa unashangaa tu imejiconnect kama hii suruali style gani. Lakini ndo si nimekula suti kutokana na muimibia baba paroko hapo machachinga.
Ah, hiyo suti.
Nimekula suti yenyewe, nimekula hata mtaji wa milioni 60,000. Noti muko
Nakubali mwanangu. Leo kuanzia juu mpaka chini hapo umevaa shilingi ngapi?
Baba hapa yenyewe kuanzia hapo juu kwenda kule flampa hiyo nguli. Unajua nguli? Ah, hiyo ni lako tabaki. Hiyo kwamba hapo hivi ni gani? Kama teni teni kama 60.
Ah, kwa 60,000.
Sefu 60 mjomba wangu, nimeshangua 60,000.
Ah,
Nini 60? 60,000. Hiyo ni noti moja ndio 60,000 enga.
alafu kuna miwani fulani hiyo ambayo unasema unaona mpaka
Sasa miwani inaona siku tra mbele, yani naona tukio la tatu siku yake. Yaani kama nikisema kama MC fulani hapa hivi kama style nikikuna hapo unaenda la wapi? Nikikwambia na kama vile hapa nikikuna unawaza nini? Hapo unataka ukapanda dagara kwenda Mianzini hapo Sarna. Utoke Mianzini uje kwa Sarna. Umeona nyinyi nimeshaona nyuma masaa yako mawili mbele, unataka kwenda la wapi? Sasa hii miwani hapa hivi ni dola 12,000.
12,000.
Ukiconvert kwa hapa hivi Chuga takuna ndio inaanziwa na muko ni 00.226. Ukiconvert ile hapo unapata hela ya TZ.
Tayari baba.
Yani hela yenyewe ni budget ya Tanzania.
Alafu hiyo tai hiyo tena kwenye tai hiyo.
Sasa hii tai kwanza hii tai yenyewe muikosea ile kumuona hata mmasema anapata hii kama hii. Mama ana tai kama hii. Iko inapatikana tu Chuga kwangu tu alone.
Na kwako tu.
Bas hivyo tu.
Hiyo tai ulinunua
Hii tai nimeprint mwenyewe mjomba wangu. Sasa ni print kama designer imetumika gharama kama kidali fulani hivi. Ni hela tu ya nyanya laki laki tatu.
300,000.
Laki laki tatu.
Si ndo 300,000?
Yeah. Sinaelewa? Hivyo tu.
Alafu kabegi yako.
Ako kabegi cha Spider si nimwibia Spider kati tuna act ile movie yenyewe lakini yenyewe style fulani kachora nacho mbele. Unapimwa nini? Hiyo hapo ni hapa nikamkwara nikamwachia kama ngonye. Hiyo ngonyo moja inapo ni few, ngonyo na few yani.
Sawa, umevaa na begi kibegi cha pili hapo.
Sasa hiki kibeki hichi hakina hata gharama nyingi mjomba wangu. Hii ni vibee tu. Hivi ni vibee. Hakina hata gharama shazi.
Kuna hii t-shirt fulani kubwa fulani hivi.
Baba kwanza ni iko chain inaitwa Mashara baba yake. Sasa kuna Mashara.
Inaitwa?
Yeye jina lake sasa nataka niibariki ile jina lake. Hii naibariki inaitwa Msisira. Yaani naibariki inaitwa Msisira.
Sio masharati.
Cheki kwanza unaona mic yako inavyoendana na hii t-shirt. Cheki. Kuna nyenye kondenga, kuna nyeupe. Alafu kuna nyeusi kwa hapo fast. Ndio yeye hapa chini. Umeona? Hii tunaita nini? Msisira ndio jina lake mpya. Yaani kwanza mavazi leo nikateni inaitwa Msisira. Yaani kuanzia juu mpaka hapo danta. Msisira.
Ah, umetisha sana mzee wangu.
Wazi mjomba wangu.
Hiyo suruali fulani hivi.
Baba sasa hiki kisiwara linyo hichi. Ah, hichi babake lakini dola 60,000.
Dola 60,000.
Yaani kuconvert kwa hela za Chuga, afu kuleta za TZ. Yaani convert 00.6. Ukija milioni 60 hapa imekaa hapo jiji.
Milioni 60.
Za Kitanzania. So hizo za Kitanzania, za Chuga ni 00.0060.
Ah, kwa kuna Chuga maana yake na nyinyi mna hela zenu.
Tuna hela zetu wenyewe ambaye hazina ile hazina muko inaanza na 0 0.
Hela zenu zinaanzia na sifuri.
Alafu ukiconvert 00.60. Ukiconvert ni milioni 60 za Kitanzania.
Hatari baba.
Wewe unapimwa nini?
Kuna kiatu fulani hivi chini hapo hivi.
Hiyo kiatu inaitwa Timbalandinho. Sio Timbaland, Timbalandinho.
Tunaondokaje hapo?
Hiyo ni tunaondokaga staili fulani hivi staili ye. Ah, yeye lake wanabaki. Hiyo na hiyo ni staili fulani. Mia bei hapo yenyewe laki bei.
Laki be, 200,000.
Wazi mjomba wangu. Hivyo tu. Unajua wajui tunavaa mtaji. Hapo bado sijavaa faida. Nimevaa mtaji.
Kwa mnavaga mtaji na faida.
Lakini hapo sijavaa lo mtaji. Nimevaa faida.
Mnavaga faida. Nakubali bwana, hivi hii idea yako mavazi nani amekutengenezea?
Hii idea kwa maana nimekwambia je, idea na design mwenyewe. Mimi ni ma design wenyewe.
Ah, wewe mwenyewe designer kabisa.
Hapa nyumba nimevaa Afrika Mashariki tu jamaa choni. Hebu nipime kama sijavaa Afrika Mashariki. Wewe ukiniangalia hapa sijavaa Afrika Mashariki.
Yenyewe kabisa.
Nimevaa Afrika Mashariki yenyewe mjomba wangu. Hapa nimevaa Kenya, hapa nimevaa Kongo. Yaani maana yake sasa naweza enda Kongo afu hivi nikapokelewa na wakuu. Wanaelewa kabisa mkuu ameana Republic of Chuga.
Nakubali sana mzee wangu.
Hakika ila mimi nawaomba wenyewe ni staili gani? Yaani tunataka hata Chuga tujitenge wenyewe na mkoa, yaani tujitenge na Tanzania. Yaani kwa kuna Republic of Tanzania, Republic of Chuga. Yaani sisi tuweko kama ile nani Tanzania.
Kama nchi ya pekee.
Nchi yetu itengwe kabisa, ni Chuga itengwe kama ilivyotengwa Zanzibar. Sasa ile Zanzibar sio akina nani?
Si tuungane hata na hapo hivi hata yeye style fulani.
Kwa mnataka nyinyi muwe na nchi yenu.
Tuone nchi yetu yenyewe, mapresident tuwe sisi kama sisi. Sisi ndo marais wa Chuga. Sasa kuna marais wengine.
Kwa rais atakuwa nani sasa?
Sasa wewe rais tunajiongozaga, si hatuongozagwi na marais, tunajiongoza wenyewe wenyewe. Kwa maana tunakwambia hivi Chuga kama Chuga inabaki kuwa Chuga tu mjomba wangu.
Mnataka iwe nchi yenu kabisa.
Yani tupewe wenyewe, tupewe ikulu yetu, tupewe kila kitu chetu. Kwanza watu sisi sikosea sisi Arusha, si ni Chuga. Kuna machali wa Arusha na machali wa Chuga.
Nyinyi wa Chuga.
Hivyo tu, si ni machali wa Chuga, Chugastan. Mjomba wangu.
Bwana, unamwambia nini shabiki yako ambaye anakutazama hivi sasa?
Mashabiki zangu ambao wananimwachia kwa hapo kwa MSisi TV nyo. Ni kwamba ni staili gani? Asema mashabiki zenu ni support kwangu na na wakubali nini na appreciate sana yenyewe ndio mnafanya mpaka mimi nafanya hivi, lakini sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa bana. So unaelewa hata sisi tunasaligi mjomba wangu.
Ndio. Wauni mnasali.
Ndio kila kitu yenyewe mjomba wangu yani.
Wewe unasali, nyinyi watu wa Chuga huwa mnasali siku gani?
Babake mimi sali yetu si Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu yani siku ya Pasaka kuelekea Pasaka ndo tunasaligi.
Kwa nyinyi unataka kuniambia nyinyi ni Waislamu maana yake au?
Babake mimi si Muislamu yenyewe mjomba wako yenyewe hapo nimelala hapo bismillah ya Allah wala akbar yenyewe nimelala hapo hivi ni my brain. Mjomba wangu. So unaelewa Jesus kwanza huyo Mungu hapo heshima yake ni yangu ni unafanya yote lakini kama vile nimefanya hivi lakini Mungu anapo heshima yake unapoingia msikitini kanisani wewe imani yako inakupeleka pale bana. Si ni siku tunavaga smart siku tukaenda kumcha Mungu. Mungu anapo heshima yake.
Hapo ndo mnavaa tofauti kabisa, story
Tofauti. So hizi yani nikienda msikitini nakula kanzu wangu kibarakashe safi. Namuomba Mungu wangu nikitoka napumzika nalala, unakuja nikiingia location na shoot kama hivi mjomba wangu.
hivi
Bana.
Nakubali. Hivi nyinyi kwa upande wenu nyinyi machari wa Chuga mnakuwaga na wapisi nini madem nini vipi upande?
Baba hapo yenyewe hiyo kauli yenyewe mimi sielewagi. Yenyewe style gani? Sema chalo achoga yenyewe mimi sina gata hiyo mampenzi kokobini na sijui mambrax. Mimi mambrax yangu mimi ni kibunda mbele. Yani dola kwanza.
Kwa nyi mambo ya wapenzi nini mchumba nini hamna kabisa.
Hiyo hiyo kokobini sitakuja hata baadaye hapo kuchukua kibunda moja yenyewe mjomba wangu. Nishakuwa na kibunda. Hata mama sina haja yenyewe lakini hapa kwa sasa hivi sina mama, mamangu mimi ni kibunda dola kwa mstari tu.
Kwako wewe au kwa machali wote wa Chuga mnawaza sana hela kuliko
Chuga nzima macha lazima tuwashe kibunda kwanza ni madola shazi. Si mamrax wa nini yenyewe mamrax watakutaga tu katika moja na mbili watakujaga tu. Hivyo tu.
Kwa hiyo kwenye yale mambo yetu huwa mnafanyaje?
Na ile mambo sasa ni wewe kwa katika moja na mbili yenyewe si unajua ile katika moja na mbili. Hivyo tu mjomba wangu yeye sasa yenyewe check demo nyana namba 10,000 dala. Yenyewe mfukoni nete nenga. Sababu unaona ni kwere kwe chenye. Sasa inatokaje ni demo anakuma kumna dala alafu mfukoni unete. Afu anataka kumna dala akasuke. Si mambo na kuachana sasa hapo hivyo.
Kwa nyinyi hampendi mademu kwa sababu ya wanataka hela, wanataka nini?
Wanatudokonya sana yenyewe mimi nishadokonya na shasi lakini hazikudokonya machalo achuka tudokonywa gwe kwanza.
Nyinyi huwa mnatongoza kweli au kutongoza kwenu kupoje watu wa Arusha?
Kama kwambia machalo achuka tukogo wenyewe wenyewe tu. Sisi tunaga wapenzi.
Hamna wapenzi kabisa.
Si tukogo wenyewe kama wenyewe tu tunaga wapenzi. Hivyo tu.
Zamani kulikuwa kuna ile watu wa Arusha mlikuwa mnasifika sifika sana, yaani mtu akija Chuga lazima mkaribishe yani.
Baba yake na kabla hajaja kwa hapo Chuga akiwa kunio mandinka yo ma helikopta hapo ya ardhini. Akifika tu hapa hivi gacho. Lazima kwanza awe na kitambulisho yake hiyo namba yake yenyewe ya Chuga. Akifika Chuga yenyewe sana tembezwa kila aina mtaa duria duria shazi kwa mama Mati kwa mama muuza. Hapo ndo amefika saa Chuga anaonyeshwa chocho kwa chocho. Yani
Kwa kama hana hizo passport sio nini hizo za Kichuga nyi huyo
hizo passport tunampa sisi. Sio anapewa na tunamdokonyea hapo hapo sasa hivi wanchicheche fasi hatuasi hapo kwa mama T kwa mama Musa hapa anazipata yenyewe hapa anakaa fulu kibaba.
mnampa Chapo tu yani.
Hatuna gamchela kukaanga yenyewe.
Kitu gani watu wa dawa wapi huko hawakijui kuhusu Arusha?
Arusha na sifa zake kwanza. Yaani Arusha ni sifa zake ni Chuga kama Chuga. Ila sio Arusha. Kuna Chuga na Arusha.
Na Arusha.
Nimesha kudokonye hiyo kauli mulu. Kwamba hivi kuna Arusha kuna Chuga. Sasa hapa Chuga yenyewe ini sifa zake.
Chuga.
Sifa na mambo namba muko yenyewe hapa Chuga yenyewe au namba hiyo moja ya Chuga. Baba yake. Wakuu tu wanavaa mtaji. Hiyo ni tunavaa mtaji.
Wote mnavaa mtaji.
Hapo sifa namba B hapo sasa yake. Baki CVP yenyewe ni senyorita mai afu ni Bushirodi. Hiyo namba 3 hapo sasa yenyewe.
Vimanzi yenyewe si vyeupe. Afu hapo namaliza nayo vibe, kila mahali ni aspapi tu mjomba wangu. Chuga ndo nchi mjomba wangu. Maana nakwambia na sifa zake, usitofautisha na mkoa mwingine.
Mwingine
Yaani Chuga ijitenge na Tanzania.
nataka iwe nchi yenu.
Kauli yetu hiyo nchi yetu tu, hivyo tu.
Sawa sawa bwana.
Maana sisi hatufanana machalio yote. Yaani yule mtu chale Dar es Salaam hapa Chuga yenyewe si tunampiga tu ruji wangi mjomba wangu. Yaani akipita mitaa yani umpitisha hapa yenyewe kama mimi nikipiga naye hapo nikipiga naye msele moja hapo Ngarna. Akikata akitembea tembea kama anafanya mambo lamba lipset style fulani sio anajishebedu again style fulani. Tunaona tabaki yenyewe. Ni turu juu angeu.
Bwana, huwa nasikia kuna kauli fulani kwamba mtu wa Chuga akienda Dar huwa anashindwa kabisa ku survive, yani anakaa muda mfupi unakuta wiki moja, wiki mbili asharudi. Hiyo ipoje?
Baba kama nikwambia ule saliti nchi yako. Yani hizi saliti Chuga, yani kila mtu anatamani aishi Chuga, maana Chuga ni iko tu kipekee kuanzia mavazi, kuanzia ukaaji. Mimi yenyewe na mimi kwa heshima yangu nataka nipeleke ile hapo nimwambie huyu Dadi Makonda usio waziri wa utamaduni na michezo. Ile utamaduni sasa ni yesa na mali asili pale ampelekee waziri wa mali asili. Biggest animals. Mimi namba 6 hapo niko nyo mnyama wa sita ni somo hapo hivi yenyewe.
Kwenye wale big five wewe waweke big sita.
Niwe mnyama wa sita. Niwe mimi mnyama wa sita ni somo. Niwe mnyama wa sita ni somo Tanzania nzima. Mimi si mnyama nyewe na mimi si utamaduni tosha mjomba wangu.
Huu utamaduni wa Chuga kabisa.
Lazima niwe biggest 6 animals. So unapima nini? Ni Chuga tuna utamaduni wetu. Yaani kwa maana mimi nataka hivi. Hivyo tu mjomba wangu. Kwa nini wewe mnyama wa sita ni somo? Ni somo hapo hivi hapo tu guide. Yenyewe mlami mnyama akiona hivi si yenyewe anataka tu picha yenyewe.
Ya, kweli.
Kweli mlami yenyewe akiona hii matesa anataka picha mjomba wangu.
Mlami unamaanisha?
Mlami sio mzungu.
Mzungu.
Ndo mlami mjomba wangu. Hii ni made in Chuga.
Unajua kuna machaliwa, kuna machaliwa Dar es Salaam pale hawaelewi ukiwaambia hivyo.
Walami kwa maana nikwambia hivyo walami. Hii imegunduliwa tu made in Chuga.
Hawaelewi. Eh.
Yani hapa ni hapa made in Chuga. Ndo walami.
Kubali sana mzee wangu.
Baba ni kwere kweche kifo cockroach mjomba wangu. Hiyo kauli zielewa nini nimekutekelezwa lakini uzielewa.
Unaniacha kaka, unaniacha.
Maana hujatagua Chuga mjomba wangu, usijatagua Chuga. Yaani ungetagua Chuga hizi kauli mulo kwamba wanchi cheche fasi ya doasi rodi rodi mbele mbele wa.
Wanchi, Ningekuwa nazielewa kabisa yani.
Ungeelewa hizo chocho kwa chocho. Sasa hizo hizo macho macho hujatagua Chuga mjomba wangu msisi.
Ah, nakubali.
Mjomba wangu hujatagua Chuga, ungetagua Chuga. Yaani kama style fulani ungevaa kama mimi hivi, yani tungiwa tatu na tatu mtaani moko moko ngumi mchomoko.
Nini? Tungekuwa tunaenda sawa kabisa.
Sawa sasa mimi nimekisahau kimoja ni kwamba hivi nitakata hapo unaona hapo Sarna iwe mji mkuu wa Chuga, alafu jiji moja la kibiashara ukipiga msele wanchi kona ambauda chocho fasi umeshaelewa ni wapi hapo Morombo, jiji la kibiashara.
Ah, kwa pale mnataka ndo iwe.
Yaani kwa mfano jiji la kibiashara ukienda hapo Tinzi sasa unajua mji mkuu ni Dodoma, alafu jiji la kibiashara ni hapo Dar es Salaam. Sasa ndo tunataka hivi Chuga hivi mji mkuu wa Gacho ni hapo Sarna. Hapo Sarna si sana wari mjomba wangu.
Sana ni wapi? Ah.
Kuja hapo unaibukia kwenye mahakama moko yenyewe mahakama kuu ya Nyangala. Si hapo Morombo kwa fasi. Tumemaliza ndio jiji la kibiashara.
Ndo hapo mnataka uwe mji mkuu.
Jiji la kibiashara lile, yani jiji la kibiashara. Mji mkuu si nimekwambia ndo Sarna yenyewe, si umeona yenyewe.
Ah, kweli.
Wewe cheki ukipiga wanchi cheche yenyewe angalizo maana yeye kila kitu iko hapo Sarna. Hiyo hospitali.
Manini?
Hiyo mayana ma ICC iko wapi? Si Sarna hapo wanchi.
Sana hapo.
Hiyo kwa mkuu Laksi hapo mkuu mkoa.
Sana hapo.
Kwa mkuu Laksi yenyewe ni huyo mkuu wa mkoa mjomba wangu.
Alafu mnanilia ndo Morombo uwe mji wa biashara.
Morombo jiji la kibiashara, Sarna mji mkuu.
Bunge litakuwa wapi?
Sasa bungeni. Bungeni sasa ndo usipime. Bungeni ni hapo tunaweka hapo juu ya juu hapo hivi. Hata pale Impala tukiweka imemalizaga hapo mna raha mwingi.
Ah, hapo ndo mnataka iwe bunge.
Bungeni hapa tunafanya bunge letu ni hadharani. Yaani bunge letu alifanya kwa maficho, leo hadharani. Yaani kila mtu ashuhudie.
Kwa kweli kabisa mmepania mnataka Arusha iwe nchi.
Iwe nchi yetu, yani tunataka nyata yenyewe dada alielewe hilo yenyewe. Aelewe kwamba hivi Chuga tumemtuma akatenganishe Arusha na Chuga na Tanzania. Ziwe tofauti.
Mnataka mjitenge kabisa.
Tujitenge kabisa mjomba wangu.
Hiyo kali hiyo.
Yaani so kali mjomba wangu, ndio kauli tunawapa mahakamani kwamba hivi Chuga ni nchi mjomba wangu.
Nakubali sana mzee wangu.
Ehe, babake tofauti ya Chuga na Arusha sasa.
Chuga, tofauti ya Chuga na Arusha hapo.
Si umeona? Ngoja nikutajie sasa vitongoji vya Arusha. Afu ukija vitongoji vya Chuga utabaki. Cheki sasa ukija hapo Tengeru, Katiti, Usa, Maji ya Chai, huko ndo Arusha. Ukija sasa Chuga, unaanza hapo kwa Tolu.
Chuga.
Tolu yenyewe una macho. Hapo kwa mrefu wenyewe unakuja Ngolexi, hapo Ngolelo. Sasa si unakuja kwa Mianzi. Mianzi ya kushato hapo Mianzini. Unakuja hapo Sakina Wide, hapo kwa Idi. Ukimaliza maliza kwa mama hapo fasi ya Dwasi. Hapo hivi ni gani? Ukitoka Tekniko wanchi Bembe kwa Janjaro yenyewe.
Ngarenaro.
So ngare naro ngare babake ngare so ngare naro ngare. Ukitoka hapo hivi Lasombe, Uswahilinyo, Sinoninyo, Damponyo, Wanchi Morombo, Intelinyo unageukanyo. So usiende kule kwa alami wa Njiro, kule Njiro sio Chuga, kule ni sio Chuga, kule ni Arusha, kule sio ni tu Mazimba. Kule ni wamejitenga tenga na wao, lakini staili fulani. Si ni Kwere mitatu tule kutaja ndio mitoa Chuga yenyewe. Ukiingia hapo Tejo.
Tejo.
Sasa si Kwere ndo mitaa ya Chuga yenyewe.
Hiyo ndo Chuga yenyewe.
Hiyo ndo Chuga sasa yenyewe. Ukimalizia hapo hivi kwa fasi, ni unamalizia hapo Impala. Kwa watoto wa Kijenge. Sasa utabaki mjomba wangu.
Hiyo ndio Chuga sasa.
Ndio Chuga hiyo. Sasa mimi niliumaga pale mwana boti yetu pale ilitolewaga pale hivi Impala mjomba wangu, nililamu ile kitu nilikuwa na natangi pande ile boti. Huyo naweza nikaenda nao mpaka pale kwa Onesimo na kugeuka yenyewe chali yangu.
Onesimo ndio wapi?
Kwa Onesimo si unapita hapo mbele nikipandaga ile ilikuwa ni ile ndinga yetu yenyewe ya nchi kavu, lakini japokuwa tulikuwa tunege meli pale Impala mjomba wangu. Ile meli ilikuwa napandaga naenda kusali kwa Onesimo hapo hivi na nane hapo Kotazi. Asili tu lakini ile niuma seka mandrangu nikasema TV yetu inatolewa hivi hivi.
Nani aliitoa sasa?
Mimi sielewi. Si baba yake ninaumwa mwenyewe nikabaki tu nashuhudia ile TV. Kumbe na natafuta ile TV yetu 1 na 2. Si nikaimacho TV ipo. Ila boti ndo hamna. Nikasema hili ni uma mjomba wangu, boti yetu nchi kavu inaondoka yenyewe itaendaje tena kwa Onesimo? Onesimo sasa atanikosa sasa. Tena mimi mkono si ndio hata sijako kwa Onesimo yenyewe kisa hiyo meli ilitolewa. Meli ya nchi kavu.
Halo, nakubali sana mzee wangu.
Hivyo tu.